Done so much for me, I cannot tell it all.
Tafuta watu ambao watawafikishia taarifa, usibakie peke yako.
When you heal, you heal completely.
Haleluya. Anasema akasema palikuwa na mtu mmoja tajiri aliyevaa nguo za rangi ya zambarau na kitani safi na kula siku zote kwa anasa. Na maskini mmoja jina lake Lazaro huwekwa mlangoni pake na ana vidonda vingi, naye alikuwa akitamani kushibishwa kwa makombo yaliyoanguka katika meza ya yule tajiri. Hata mbwa wakaja wakamlamba vidonda vyake. Ikawa yule maskini alikufa akachukuliwa na malaika mpaka kifuani kwa Ibrahimu. Yule tajiri naye akafa akazikwa. Turudi kwenye mstari wa 19 kule juu sasa. Akasema palikuwa na mtu mmoja tajiri aliyevaa nguo za rangi ya zambarau na rangi ya kitani safi na kula siku zote kwa anasa. Nenda mstari wa 20. Na mtu mmoja jina lake Lazaro. Hapo hapo tajiri hajatajwa jina lake, ila maskini katajwa jina lake. Najua hujawahi kufikiria hiyo kitu. Bwana Yesu asifiwe. Palikuwa na mtu mmoja tajiri, wakaendelea na sifa zake za huyo tajiri, anavaeje? Lazaro sifa yake moja tu, maskini. Afu akataja na jina lake. Unajua kwa nini? Tajiri anafahamika, hawahitaji kumjua. Anafanyaje? Anafahamika. Ila maskini hafahamiki. Bwana Yesu asifiwe. Mfano mzuri ni huu, nenda pale nyumbani kwako, nyumba ya pili kutoka kwenye nyumba yako, humjui anaitwa nani. Ila tafuta tajiri ambaye hakai kwenye mtaa wako. Unajua jina lake, unajua gari alizonazo, unajua namba ya gari anayotembelea, unajua biashara alizonazo. Ila jirani yako hujui hata ana watoto wangapi, hujui hata anaishi na nani. Nini? Maskini. Unanielewa eh? Bwana Yesu asifiwe. Si kama mwahi kufikiri kitu kama hicho eh? Yaani ukipewa kazi ya kueleza nyumba ya maskini ilipo, una wakati mgumu wa kumwelekeza huyo mtu. Kwanza kumwambia ukivuka lile korongo pana kadimbwi kwa mbele, ukifika pale kwenye kale kadimbwi angalia nyumba, utakuta ina kutu hivi juu ya bati, juu ya bati kule ameweka mawe kwenye bati, bado hawamjui. Tajiri yule anayekujaga na Prado anapaki pale nje. Ah, yule si fulani, ndo huyo huyo. Kazi rahisi tu kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Hiyo kitu cha, lakini kitu cha pili, angalia ule mstari wa 22. Anasema ikawa yule maskini alikufa akachukuliwa na malaika mpaka kifuani kwa Ibrahimu. Yule tajiri naye akafa akazikwa. Tajiri alizikwa, maskini hakuzikwa. Biblia imesema maskini alipokufa alichukuliwa kifuani kwa nani? Kwa Ibrahimu. Tajiri naye alipokufa akafa akazikwa. Kwa maskini hakuzikwa. Turudi kwenye ukweli kabisa kabisa wa kibiblia, wa kiroho ule. Hivi kuna mwili unaendaga mbinguni? Eti kuna mwili unaenda mbinguni? Kwa mwili haukwenda. Lakini kwa nini hakuzikwa? Maskini wengi hawazikwi. Janisikia. Maskini wengi hawazikwi. Matajiri wanazikwa. Tumetoka kumweka, kumuhifadhi mwenzetu. Tumetoka kumzika mwenzetu. Wamsikia hizo lugha? Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Ngoja nikwambie, kwenye maisha yetu ya kawaida, chukua tajiri amekufa. Tajiri anasali kanisa hili hili, amekufa. Na maskini naye Lazaro anasali kanisa hili hili, amekufa. Nenda kwa baba mchungaji, anaenda kwenye msiba wa nani?
Yaani saa hiyo mchungaji ameletewa taarifa. Huku mnazikaga wapi? Mji Mwema huko, si ndio? Ameletewa taarifa mazishi ya fulani bini fulani ni saa 8, tajiri fulani. Mazishi ya fulani bini fulani ni saa 8 hiyo hiyo, tajiri fulani. Wewe angalia mchungaji ataenda wapi? Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana Yesu anasema maskini hakuzikwa, ila tajiri alizikwa. Unajua kwa sababu gani? Kule kwa yule tajiri kule kuna wali, kuna buffet. Tukienda kule tutakula kabla ya kwenda kuzika. Unajua kwaya zitakakoenda? Kwaya zitaenda kwa tajiri. Tukienda na vyombo kuna umeme, tutaunganisha, tutaimba. Gari ya mchungaji watajaza mafuta, ataenda kuzika. Kwa huyu maskini atamtuma mwinjilisti. Umeelewa? Unapenda hiyo? Haleluya. Nini ili tajiri azikwe? Ukienda kule kwa tajiri, kaburi lake limejengwa. Hatugusi udongo. Hatuweki jeneza kwa mikono yetu. Anazikwa huyu. Kamba zinakuja, tunashika kamba, tunalisukuma linaenda mpaka chini. Anakuja fundi anachukua, anaweka zege, amemaliza. Mchungaji anakuja, anachukua udongo kidogo. Ulikutoka mavumbini, ukaenda, ukarudi, biashara imeisha. Kwa yule maskini, spedi zitahusika. Tunamfukia, hatumziki. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ndio hii kitu nilikuwa nataka uione kwamba palikuwa na mtu mmoja tajiri na mwingine ni maskini anaitwa Lazaro. Sikiliza habari ya maisha baada